Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa pekee. Nakushukuru kwa wema, asante kwa baraka, asante kwa ukuu wako. Oh, sipida kula lisaya yazuta baditi ya kama yozuku ya malusalala yazuka badimini zakata yalusukuhusa bidi ya malusala yakupa katimini zama. Sifa zote ni zako Bwana, utukufu wote ni wako Bwana, mwenye uwezo ni wewe Baba. Besha ladi dadusa kata makadiba. I thank you for this day. I thank you for this morning. I thank you for the season. How I glorify your holy name. How I love you, Master. No one can do what you do. No one can do like you do, Lord. No one can change destiny like you do. We give you praise. I appreciate all this day. I thank you for this last Friday of May. Lord, being on our side. You carried us on those ways. You kept us, you fought our battles. We say thank you, King of Glory. I say thank you, Master. And it were not for you who was on our side, the enemy would have swallowed us alive. The enemy would swallow me alive, but you kept me, you fought my battles. Oh, Shakapadia Dega Saka. Yazona Badeda Dosa Kapakata. Lord, I say thank you. I'm grateful, King of Glory. Thank you for the lifting. Thank you, Lord God, for the favor. Thank you for protection. We thank you, Lord God, for what great things that are waits. Oh, Shakapa Ndianazaya Labadotana Yazoka Labadota Yalada Yokoposia Makada Yaila Bendevenezia Kalaba Yokoposa Katema Mizia Dadaya. In the mighty name of Jesus, we are grateful, Lord. And I pray, King of Kings, we shall see in our mighty way, even yet before the end of the month. Lord, I pray we shall see you in our mighty way. I pray every door that need to open will open in Jesus' name. I command you open in the name of Jesus. I command doors to see open in the name of Jesus. I command doors of heaven be lifted in the mighty name of Jesus. Shakalabadosia kaladada, yokopateta mazikadeda. Doors of nation, doors of abundance, doors of finance, we open in Jesus' mighty name. I pray, King of Kings, Lord, we shall see happen in Jesus' mighty name. King of Kings, Lord of Lords. Yes, Shakala Rosia Laga, Yonoka Badida. I declare expansion in the name of Jesus. I declare the peace of God. I declare the miraculous of God shall happen this sanctuary, shall happen this day, shall happen to everybody. The anointing of my voice. In the mighty name of Jesus Christ, I command the opposition to cease. In the name of Jesus, I declare peace be still. And opposition, I dominate it. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, I thank you and I give you glory. I praise your holy name. We wrestle principalities and powers, rulers of darkness of wickedness. In every place we wrestle. We bring every power of dominion. I declare wherever we be, 7 kilometers radius, we declare, Lord God, we take dominion. In our places of work, we take dominion. All over this area, we take dominion. In the name of Jesus, I declare no witch, no sorcerer shall live near us, no drunkard, Salabadosia, Yosuka Pakatika, no altar of evil shall stand. On the altar of the Yahweh, on the altar of the Most High God shall be heard. Only the voice of God shall be heard. Every enchantment we bring down, we wrestle, we are not. We render weak, invalid, null and void. In the name of Jesus, I declare the voice of God. I declare the voice of God shall be heard. The voice of sorcerer which be quenched forever, be silenced forever. In the mighty name of Jesus. Father, I give you glory. Father, I give you honor. I give you praise. I thank you, King of Glory. Shandebazuka leta. Even for the crusade which beginning today at Changamwe, I declare men shall come to the house of God. Men shall get saved healing. In God Almighty mercy, they shall come to Christ.
In the name of Jesus, I thank you for the service, Lord, tonight. Kesha shall be great power. I pray men shall flock in a mighty way. In the name of Jesus Christ, I thank you for Sunday services. They shall be greater. They shall be better. The launching shall be better. In the mighty name of Jesus, men shall flock in a mighty way. The service shall get filled to capacity. All the service shall be filled to capacity. In the mighty name of Jesus, I summon men and women from every corner of this city. They shall come, no power shall enter them. Come on, somebody, lift your voice and pray. Call them in the name of Jesus. Lose them in the name of Jesus. We shall see your great works, oh God, at work in the name of Jesus. We shall end this man in style in the name of Jesus. I pray no power can stop what you are doing. No sorcerer, no witch, no power from any quarter can stop what you are doing, Lord. I thank you and I give you glory. I praise your holy name. I magnify your holy name. Oh, Masheka Tepa Nidados. All power belongs to you. You are faithful, you are mighty, you are gracious, you are great. Receive all the glory, honor in Jesus' mighty name. Somebody say amen. Nasema useme amini kubwa. Sema useme amina kubwa.
Amen.
Sema useme amen kana kwamba uogopi chochote. Kana kwamba uko hapa to stay.
Amen.
Amen. Hallelujah. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Tilai. Weka makofi yako pamoja. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Tunashukuru Bwana kwa majira ambayo ni ya ajabu. Haya ni majira yako, huwezi ukayakosa, huwezi ukasinzia, huwezi ukalegea kwa vyovyote vile. Ukiona mambo ambayo inakaa kana kwamba ni ya kuzubaisha, anayesoma na elewe. Maandiko yanasema when you see an abomination standing where it ought not to, let the readers understand. Yule soma na elewe. Ukiona mambo ni kana kwamba yanaleta upinzani, elewa ni majira ya mambo makubwa kutendeka. Ukisikia mama kama amekuwa mjamzito ameanza, unajua majira ndio hayo imefika. Si ni kweli? Na mimi nakwambia Nyali West ndio hayo imefika. Kama ulikuwa utambui amefika. Sema amen. Jambo kubwa liko kuzaliwa mwezi huu, si next month. Litazaliwa mwezi huu. Nasema mambo makubwa yatazaliwa mwezi huu hapa Nyali West.
Amen.
Mojawapo ni ibada ambayo itazaliwa kesho kutwa. Sitaki kuiota, iko karibu sana. Nasema hiyo ni jambo moja, na kuna mengine mengi ambayo yaoni yatazalika kwa maisha yako kabla hiyo haijafanyika. Hata una imani, hata kama una siuraidi na hiyo nimesema tu, siuamini tu neno.
Amen.
Nasema hata kwa maisha yako kabla hatujaingia hiyo Juni, jambo kubwa litatendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata kwangu itatendeka, sababu I believe and therefore I declare. Amen. Acha tusome pamoja. Sema, but this I say,
But this I say,
he who sows sparingly shall reap sparingly,
he who sows sparingly shall reap sparingly,
and he who sows bountifully shall reap also bountifully.
and who sows bountifully shall also reap bountifully.
Bwana fikiri rahisi. Okay. And God
And God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Amen. Bwana wabariki. Tunaweza tukaketi. Asante. Kwani kumenyesha? Unaongea kana kwamba kumenyesha. Anyway, we thank God. Thank you Lord Jesus. Ningependa tusome maandiko. The book of John chapter 3, chapter 5 verse 3. Yohana 3:5 mstari wa 3, maandiko yanasema, in those days a great multitude impotent folk of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water.
Verse 24, verily, verily I say unto you, he that heareth my word and believeth it on him that sent me has everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from the death. Verse 25, verily I say unto you, the hour is coming, and now is, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they that hear shall live. Ningependa nisome First Kings chapter 19 verse 11. And he said, Go forth and stand upon the mountain before the Lord. And behold, the Lord passed by. Ahem. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, BWANA akapita. Upepo mwingi wa nguvu ukapasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za BWANA, lakini BWANA hakuwa katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini BWANA hakuwa katika tetemeko la nchi. Verse 12. Baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini BWANA hakuwa katika ule moto. Baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Na maandiko inasema akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamujia kusema, ufanya nini hapa Eliya? Acha niruke nisome verse 18. Nasema pamoja nayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali, na kila kinywa kisichombusu. BWANA abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Sema BWANA abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tumekuwa tukiongea kuhusu kuinuka ama kuamuka, ama hii yote inakuletea uamsho, na huu uamsho nitauongelea in two dimensions. Ningependa nianze hiki kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Maandiko inasema Yesu ilikuwa ni majira ya sherehe, na tulisema sherehe ni tatu, the main, na mojawapo hizo sherehe akaenda Yerusalemu, na maandiko inasema akapita Bethesda, ambapo ni the pool ama ni birika ambao ilikuwa na 7 5 porches. Ninasema a group of multitude of impotent folks were there. Watu wengi ambao walikuwa hajiwezi walikuwa pale kwa ile birika, na walikuwa na agenda, walikuwa wanangojea maji yatingizwe ndio ule ambaye ataingia wa kwanza apone. Lakini nataka nikuonyeshe jambo. Alipofika pale anasema akatambua mmoja amekaa pale miaka mingi 38, na akamhurumia na akamuuliza, je, ungependa kuponywa? Akamwambia sina mtu. Lakini Yesu akamwambia, chukua mkeka wako na uondoke. Na mara hiyo akapona na akaenda. Huyu bwana alikuwa amekosa majira yake. Kila mara akitembelea, majira ya uponyaji ikifika kwa wote, likwambia Mungu anasema time and chance happens to them all. Ecclesiastes, kwamba majira na nyakati zinatendekea wote. Majira ya uponyaji inafika, maji itatingizwa, whoever ataingia wa kwanza, ule bwana anaacho. Na miaka ikakaa pale, sababu kila wakati majira ikifika anapitwa. Mara nyingi si kwamba BWANA hafanyi mambo, lakini wale ambao wanaonekana kwamba wako wameachwa ni kwamba wanakosa majira. Lakini angalia, this appointed time BWANA akamtembelea Yesu mwenyewe akamjilia na akaona amsaidie, sababu asipomsaidia atakaa pale milele. Na kwa hivyo wakati Yesu alikuja akamponya. Lakini nataka nikuonyeshe jambo.
Sitaki tuangalie sana kwa hiyo, nataka tuangalie wengine. Maandiko nasema kwa ile mbirika kulikuwa na watu wengi ambao hawajiwezi, wengi ambao walikuwa wanangojea muujiza mmoja. Na kwa hivyo sababu walikuwa na mtazamo fulani kwamba tunajua maji yakitingizwa ambaye ataingia atapona. Hata wakati Yesu alikuja mwenyewe, yule ambao uponya ni Yesu. Maandiko yanasema kwa mapigo yake tulipona. Lakini sababu walikuwa wamejua njia moja kwamba malaika ndiye atashuka kutoka mbinguni atingize maji ndio tupone. Their minds were wired that way. Their minds thought that way. Na ndio nisema maandiko yanatuonya kwamba do not conform to the system of the world but be transformed by the renewal of your mind. Na sababu akili zao zilikuwa vile, hata wakati Bwana amekuja hawakutambua. Kwa hivyo aliponya mmoja na akaenda. Mimi wale wengine wakabaki wakiwa wanatazamia pale, hata hawataki kuangalia nini inatendeka. Mara nyingi tunaweza tukakaa tukiangalia njia moja, lakini ukiwa sensitive the realm of the spirit, hautasema Mungu lazima akutumie njia. God can use any way, anyhow to do whatever you want in your life. Na kwa hivyo kile ambacho nakushawishi ni haya majira, ukae ukitazamia, utazamie ukiwa na moyo ambao umefunguka, utazamie. Kuna maandiko nilisoma, kienda hivyo itaenda njia ndefu, lakini nasema hivi kwamba wale wapendwa walipokea injili na moyo mmoja. They were better than those of Macedonia. Nafikiri nitaielezea tukiendelea either kesho ama when they were better, the Bereans walikuwa na yani maandiko ukisikia wanasema walikuwa wazuri, walipokea injili. Sababu mtu asipoipokea injili mabadiliko haiwezi ikaonekana, lakini ukipokea ile neno umempokea Mungu na inaleta ile baraka ambayo inabebaga ile neno, na kila mara la Bwana likija linaliwa linakuja na baraka. Kwa hivyo nakushawishi kwamba Bwana akusaidie na anisaidie, tuwe kila wakati na mtarajia kwamba Bwana anaweza akatumia njia yote, si kwamba Mungu atumie njia moja kubariki. Kama anatumia biashara is one avenue, anaweza akatumia your talent, anaweza akatumia watu, anaweza akatumia rafiki, anaweza akatumia adui. Sema amen.
Amen.
Lakini maandiko inatuonyesha nini? Inatuonyesha, inasema kwamba in First Kings chapter 17, mahali nimesoma maandiko inasema Bwana akamwambia Eliya, enda usimame mahali nitapita. Na akaenda akasimama kando ya mlima karibu na pango. Na maandiko inasema na Bwana akapita, na upepo, kabla akipita, upepo mkubwa ambao ulitingiza si miti. Kama uliona upepo, uliona wa kuangusha miti, wewe unajua. Haujawahi ona upepo ambao unavunja miamba, unavunja mwamba. Lakini maandiko inasema upepo ulikuwa so intense, ulivunja vunja miamba. Lakini Eliya hakushtuka na hiyo. Maandiko inasema Mungu hakuwa pale. Sasa nikwambie, sasa tukaanza kuomba hapa na niseme Mungu anapita wakati wote. Tuombe kwa bidii. Na katika hiyo harakati ka upepo katokee tu katingize building, watu watasema Mungu amefika. Lakini huyu alikuwa anaambiwa Bwana anapita, na upepo ukaanza mwingi ukavunja mawe. Hakushtuka. Maandiko yanasema God was not there. Sababu anasikia na anasikia in the spirit. Kisha earthquake, tetemeko la ardhi likaja, ikawa hapo kila mahali ni tetemeko. Hakushtuka. God was not there. Hapa ikitetemeka, kama tunasema kwa hii Mungu ametuambia ametembelea, wapendwa wengi watasema Mungu alikuja mwenyewe, hata kama hako. Sababu ya kutokuwa na uwezo wa kutambua kiroho. Ndio wapendwa, akiona kitu kidogo kimefanywa kisarakasi, anasema that man is powerful. Mtu anatumia hata nguvu zenye za giza kufanya kitu inafanana, anasema ama kitu kadogo. Mpendwa anakuwa diluted, anasema huyo ni Mungu.
Na hata si Mungu, ni nguvu za uganga zinatumika. Maandiko nasema kisha ya siku moja nilikuwa napita, very young in faith na in age as well, na nikaona huyu alikuwa anahubiri kwa open air, na mimi nikasimama nisikize, lakini nilipoona amefanya visarakazi, ati amemwagia mtu maji akawa damu, my spirit was grieved, na nikatoka pale haraka. Sawa, huyo si Mungu. Mungu hafanyangi mambo na vituko visarakasi. Wewe ati nimekuombea natoa mifupa kwa nyumba yako. Uliona wapi Yesu ametoa mfupa kwa nyumba ya mtu? Uliwahi wapi Yesu akaenda akamtoa mifupa ama vitu kwa watu, ama akatoa machupa? Kama uliwahi, mimi sijawahi sikia. Ama ukasikia Apostle Paulo akatembea hizo nyumba akang'oa mavitu, lakini they were all in, ama akaombea mtu mifupa ikatoka na mashilingi. Ukiona hiyo toroka mpendwa, unaingizwa kwa uganga na ni unawekezwa vitu ambazo ukizipanda kuzitoa pale zitakusumbua maisha. In the name of unaambiwa unatolewa. Nani alikuweka ndio zitolewe? Ile imani ambayo umefundishwa hapa na neno inatosha. Hata kama ni nini imewekwa na nani wapi, ukisimama pale ukinena la Bwana linatosha to dissolve anything, everything. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko yanatuambia kisha baadaye, baada ya moto nao moto ukanja, Eliya hakushtuka akajua hata Mungu hayuko kwa huo moto pia, sababu alikuwa amejua, anajua kwamba moto unakuja, si kitu yoyote itatokea itakubeba, not every wave. Lakini kwatokea kasauti kingine, maandiko yanasema small still voice. Akatoka kwa pango na akajifunika na nguo, akajua Mungu ako hapa, ili asimuone lakini asikie. Mara nyingi tunapenda kuona, macho yanaweza danganya, lakini akafunika macho lakini asikie that small still voice, sababu anajua hapo ndio Bwana yuko. Maandiko yanasema na Bwana akamuongelesha, akamuuliza wafanye nini hapa? Akamwambia niko na shauku sababu ya Israeli wote wameingia kwa ibada ya Baali. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Mungu akamjibu, akamwambia, akampa maagizo ile atafanya. Napenda hivyo verse 18 anamwambia, ila niko na wengine 7,000, nimewajiwekea 7,000 ambao hawajainamia Baali, ambao midomo yao haijamkisi Baali ama haijambusu Baali. 7,000. Na hapa ndio nataka nikuonyeshe jambo sasa, kwamba maandiko yanasema yule Eliya Mtishbi alitokea mbele za mfalme na akasema, kama Bwana ishivyo, hakutakuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu. Anjatokea na salamu, anjatokea akamwambia mfalme, mimi naitwa fulani na fulani. Anjatokea akamuuliza ufalme unaendeleaje. Anjatokea akapeana neno, hata hakuchukua sadaka, lakini hata hajamwambia mfalme ishi milele. Ametokea na neno ambao ni kama inakata kama upanga. Ametokea kama wazimu na anasema before my son, na akaenda zake. Kisha maandiko yanasema neno la Bwana likamwijia. Ndio nikasema jambo moja hapa, the prophetic and apostolic grace ndio Bwana anatumia to restore order, number one. Number two, those people that carry, Mungu anawaamini kiasi kwamba what they say, he backs them up, hata kama ako na makosa. Na kwa hivyo huyu Eliya aliposema, Mungu akampea mwelekeo sasa. Lakini nimekuja kuambia kwamba sababu tunaongelea kuinuka, mambo mengine Mungu anatarajia uinuke naye akupee mwelekeo. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema kulikuwa na wengine 7,000, lakini sababu hawakuinuka, sababu they were somewhere asleep somewhere.
They were eaten somewhere. Lakini huyu mmoja akainuka na akainuka na ujasiri na akatangaza, ikaleta divine exposure. Sikia, your next level inaashiria wewe ama kile kiwango kiko mbele yako ni wewe uinuke. Kama utainuka unaweza kaa in potential eaten na ukakaa kama wa 7,000 ambao hata walio hatujawahi hatuwajui. Lakini mmoja ambaye alisimama akainuka, hata hajui protocol, sijui alikuwa ametoka wapi, hajui protocol za ufalme ama perhaps aliziignore, lakini sababu ya rose Mungu akamtumia. Mungu anatumia yule ambaye atainuka, yule ambaye atatoka kwa comfort zone, yule ambaye ako tayari to break protocols, kufanya kile ambacho Bwana anafanya, yule ambaye ataangalia mambo aseme hii haitaendelea tena at my watch. Usimame na uisimamishe mambo mengine, usimame kwa jamii yako useme haya hayataendelea, kwa nyumba yako useme haya hayataendelea tena, kwa maisha yako, kwa hatima yako utangaze mwangaza. Naye nataka kunipeleka kwingine. Maandiko inasema hivi, if the gospel be hid, 2 Corinthians chapter 4, I think verse 3 hapo. It is hid for those who are perishing, whom the God of this world has blinded. Na angalia kila mara God of this age ama yule shetani ibilisi, jambo moja ni mtawala wa giza. Analetanga giza kwa watu wasione, analeta giza kwa kanisa isionekane, lakini itakaa mwangaza milele na milele. Sema amen.
Amen.
Analeta giza kwa jamii, hii jamii isiwahi mwangaza. Analeta giza kwa biashara, wateja wanapita pale, kile unauza ni kizuri na anaenda kununua hata kibaya kwa mwingine, sababu ameleta giza. Lakini sikia, nimekuletea wisdom. Kila mara ukisimama, ukiamka, tangaza mwangaza. Sema hii siku yangu itajaa mwangaza leo. Hujasikia? Ama analetanga ya masikio pia. Nasema sema siku yangu itajaa mwangaza leo.
Siku yangu itajaa mwangaza leo.
Kwani hutaki kutabiria siku yako?
Siku
Tabiria tena kupea nafasi nyingine. Sema siku yangu itajaa mwangaza leo.
Siku yangu
Biashara yangu mwangaza ukatokee. Kwa jamii yangu mwangaza ukatokee.
Jamii yangu Kwa jina
Kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, jambo lingine anatumianga ndio nakwambia, anakusukumianga uzito. Hata kuongea na unajua kuongea inakuwa ni ngumu. Wakati sasa si kuongea naongea, we are releasing power ambayo inakutengezea njia.
Amen. Amen.
Lakini kama unakaa pale utatoka hapa na uende ung'ang'ane, sababu umekosa majira yako ambayo ulikuwa in the mountain of the Lord to fight what you need to fight. Na kwa hivyo huwezi ukakuja hapa na ukawa ni kama bado uko nyumbani, uko nyumbani. Ukiwa hapa total concentration, kile tunasema you say it, utatoka manifest tofauti. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo akileta giza, mambo ya mtu inakwama. Lakini maandiko inasema Genesis 1:1 inasema wakati kulikuwa giza totoro kwa ulimwengu, Mungu akajua hakuna kitu hapa nitafanya kama giza iko hivi. The first thing, let there be light. Hiyo ni maombi yako kutoka sasa mpaka Yesu arudi kila wakati. Kama utashindwa kuomba kitu kingine utasahau. Ukianza siku yako kabla, sema let there be light on my day kila siku.
Amen.
Kila wakati tangaza mwangaza. Usioperate kwa biashara ambayo imefunikwa na giza. Usioperate kwa ukiwa ni kama umefunikwa na wingu ya giza. Kila siku tangaza mwangaza kwa maisha yako. Tangaza light, ndio biashara itaonekana, ndio utashine. Maandiko inasema rise and shine. For what? Arise and shine for what? For your light has
Come.
Ukisikia mwangaza umekuja, inamaanisha kulikuwa na giza. Inamaanisha you can't shine if your light has not come. You can't shine kama bado kuna giza. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Kila giza ambayo imekuwa karibu na maisha yako ama imekuwa kwa jamii yako, ambayo hutumwa na shetani, ambayo hutumwa na ibilisi, ambayo hutumwa na wachawi na wasiri, iondoke kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu. Kila giza imekuwa imekuwa
Sema acha kuwe na mwangaza.
Acha kuwe na nuru kwa maisha yangu, kwa hatima yangu, kwa siku yangu leo, kwa jamii yangu, kwa biashara yangu, kwa njia zangu zote, kwa jina la Yesu Kristo.
Wacha kuwe kwa siku yangu leo, jamii, kwa biashara, kwa njia zangu, kwa jina la Amen.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Sikia mpendwa, itakuchukua wewe kuinuka, mambo mengine yakatae. Kama Eliya angeinuka hatungemsikia, ingekuwa kama hawa 700. Kile ambacho kitakutofautisha, arise in power. Mungu anamwambia Gideon, go in that might of yours.
Amen.
Oh, thank you Jesus. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Alafu leo itakuwa siku nzuri sana. Kesha ya kufunga June, July na kufungua June in style. Alafu hiyo June tunaingia in style pia. Tunaianza leo na tukiingia hiyo Sunday usiku tutakuwa na ibada zingine hapa mbili za nguvu sana. Ya kwanza, saidia na ile special seed. Ya kwanza itakuwa ni ku launch something new that has never happened. Na bishop atakuwa. Amen.
Amen.
Sipigie Bwana makofi. Nafikiri hata mama pia atakuwa. Mama Charles pia nafikiria atakuwa. Amen. Itakuwa ya nguvu.
Amen.
Ile hii ya kwanza ilifunguliwa na papa, hii ingine itafunguliwa na papa tu. Umenipea moja tu. Umenipea mbili tu. Basha hizi analeta nyingi zinakaa hapa. Sasa nangojea utayarishe sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panua mapato yetu, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Haya majira, acha Bwana tukatembee kwa mbingu zilizo wazi, imekuomba. Siku ya leo ikawa ya kitofauti sana kwa kila mmoja aliye kwa nyumba yako. Nakushukuru kwa maana umenisikia. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Tolee Bwana. Na Bwana akubariki.